Leo haya masaa ya jioni ndio tumestuliwa kwa nyumba, wakati watoto wamekuja, watoto watatu wakiwa wameshika hizi risasi zenye ziko hapa, wakaniambia, "Pasta, ndio hiki kitu kimetupwa kwa kanisa." Mimi kuziangalia nikaona ni risasi kamili, ndio nimetoka mbio nikaanza kuitana. Wakati maaskari wamekuja, wametuondolea ile wasiwasi, sababu watu wote walikuwa wamestuka, kila mtu wa area hii wote walikuwa wamestuka, watu wenye unaona wamesanyana hapa saizi wote walikuwa na wasiwasi sababu ya hizi vitu zilikuwa hapa. Tulikuwa tunafikiria hata ni kitu kibaya, lakini wametuambia kwamba ni wale watu wanachukuanga scrap ndio wametupa mahali hapa. Ile kitu tafadhali ningeomba, hata kama ni hizo scrap saizi ndio zinaonekana scrap sababu hazijadhuru mtu yeyote, lakini je, zingekuwa zingine sio scrap, zingekuwa ni kitu live. Tafadhali kama ni venye hizi vitu zinatumika, siwe zinawekwa mahali pazuri, siziwe zinakuja mahali kama huku, sababu sasa watoto kama hao wangezichukua waanze kucheza nazo, zitupe kwa moto, tungesikia accidents nyingi zimetendeka na mambo mengine ambayo sio kama haya yenye tuko nayo saizi. Secondly, sisi kama wenyeji wa Bulapesa, sababu ya insecurity yenye tuko nayo, tungeomba vitu zingine kama hizi zikipatikana, tusiwe tu tunapatiwa just the answer, tuwe siwe zinaangaliwa vizuri na zinaondolewa karibu na sisi.
Nikapiga simu, nikaelezewa wale naweza kuita wakuje uangalie waone kama ni mbaya zibebwe zipelekwe center. Nimewapigia simu, wamekuja, wameiona, wakaniambia hii ni kitu imetumika na hizi ni vitu ile ambayo inatoka pande ya Sugu inarokotwa kama scrap. Hakuna ile iko hai hapo. Lakini kile ningeomba serikali ni kuangalia mambo ya usalama, kwa sababu kitu kama hii kama ingekuwa hai na wale wenye kulete watoto wale wangekuwa wamekufa area hii. Jana ni karibu watoto 10 na ni wadogo wadogo, na hatujui ni nini imeua hiyo watoto.